Kwa majina ni Junior Sifuna, niko hapa hivi kuambia serikali yetu ya nchi ya Kenya, ile mchezo umejaribu kutufanyia tushakuonea kwa 18. Rudisha hao kina Kindiki, rudisha hao wote wakinanga Wahome wakuje, lakini hii this round tuliingia parliament tukakula mchele yenye haina chumvi, ukatuita magaidi. Leo hii tunakuja State House na tutamwaga nyama, wacha mchele, utuite ile jina utatuita sasa. Alafu point nyingine, nyinyi wabunge tuliwasalimia kidogo kidogo tu, tukatembea kwenu kidogo kidogo tu, hatukufanya kitu ya maana sana sababu mlikuwa mmepewa pesa. This round wakisema Duale anarudi kwa Defense Force, vile unasema yes, kwako nyumbani tuko na wewe na tuogopi kukuambia, turudishie Duale na wewe ujue mahali utaenda kuishi. Tumekataa story ya kina Duale sababu hawa ndio wanatuangusha hapa hivi chini. Bado watu wetu wamekufa, wametupwa kwa maji, bado wanatolewa kila siku, na Duale ndiye alikuwa anasimamia hapo hivyo ati kama mkuu wa majeshi. Tunawaambia nyinyi, bado tunakuja kwa barabara hii. Kenya iko na watu wengi sana, tuko almost 60 million. Huwezi tuambie wale watu 22 bado tena 11 wamerudi. Kwani unataka kutuambia watu wengine hawajasoma? Unataka kutuambia watu wengine hawajasoma? Hii shule yenye mmeleta unapandisha school fees, bado tunalipa tukilala njaa, watoto wanasoma. Kuna watu huku nje wenye wako na madigrii, kuna watu huku nje wako na mpaka PhD. Nyinyi watu wenye mmesoma mmefika class 8, mnatudanganya hapa hivi, mnaenda kuforge certificate, ndio mnatusumbua hapa hivi, ndio mnaiba pesa yetu, ndio mnapora inji, ndio mnasupport vijana wa kuenda kuiba. Wakati Gen Z wanafanya maandamano, nyinyi mnasupport vijana waende waibe, ionekane kuwa Gen Z wanafanya wizi kwa nchi ya Kenya. Tumekataa na tumewamulika. Wabunge, kuweni macho sana, sababu muko hatarini. Nimeenda Eliud nikiwa hapa hivi kama Junior Sifuna. Asante.
What the shit?
Asante sana Spika. Niko na tangazo kidogo sana. Kuhusu mpira, Mr. Speaker.
Ah, who's this guy?
Kuhusu ball, kuhusu club. Jacaranda Bunge Football.